تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jitambue ambacho tunazungumza masuala mbalimbali hasa yanayohusu afya na mengine ya kijamii. Jina langu ni Juma Kinanguka, ambapo nitakuwa naye mtafiti wa tiba ama mtafiti wa dawa ya VVU nchini Tanzania, Dr. Rashidi Msigwa. Na leo hii tutazungumzia magonjwa nyemelezi ambayo yapo. Karibu sana Dr. Msigwa katika studio zetu za Africa TV.
Nashukuru kukaribia tena katika TV yetu, TV mahiri barani Afrika, nikiwa na afya njema, tukiwa tunajaribu kuendelea kufafanua yale tunayojua, na pale tunapokosea Mwenyezi Mungu atusamehe ili tuendelee vizuri zaidi.
Asante sana. Naam, kwa kuanzia tu Dr. Msigwa, ni kwamba tumesikia watu wakisema magonjwa nyemelezi. Kuna wengine hawajui magonjwa nyemelezi ni yepi.
Tatizo la taifa letu au matatizo ya bara la Afrika kwa wingi ni watu tunaopenda kuimbishwa na tukaimba pasipo kujua wimbo ule una lengo gani au umetoka wapi na kwa nini tuimbishwe jambo hilo. Ukitizama magonjwa ya nyemelezi utakuta mtu ana kifua ambao kilikuwepo zamani, mtu ana tumbo la kuharisha zamani alikuwepo kutokana na kutokuwa na mazingira mazuri, mtu anapata ugonjwa wa kuharisha, mtu anapata ugonjwa wa typhoid, mtu anapata magonjwa ya tumbo. Unaposema magonjwa nyemelezi kwa lugha ya VVU, maana yake ni magonjwa yanayomsogelea mgonjwa baada ya ukosefu wa kinga katika mwili wake. Kwa haya wakayapachika jina wakasema ni magonjwa nyemelezi, ni magonjwa yanayomnyemelea mgonjwa baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo kwa sababu ya kuambukizwa na VVU au kupata maambukizi ya VVU. Lakini sasa hapo unaweza ukapata wakati mgumu. Kwa mfano mtu mwenye sukari anakosa nguvu za mwili, mwili wake unashindwa kufanya kazi vizuri, hushindwa kuhimili kuitetea familia yake vizuri, na umfanya mtu ushindwa kupata kile anachokihitaji ndani ya familia, nalo hili unaweza ukaliita ni magonjwa nyemelezi. Lakini hii ni lugha ambayo inomfanya mtu aamini kama anavamiwa sasa kwa sababu amepata VVU, na kumfanya mgonjwa anakosa raha ndani ya mwili wake kwa kuwa sasa magonjwa kila mara anamnyemelea, yani anamfata. Kwa maana leo anatoka vipere, kesho anaugua homa, kesho anaugua kifua. Mwili ukikosa uimara wake, uasili wake, ukianza kupoteza uasili wake, basi kila kitu kinakuja. Mathalan taifa la Misri leo unaweza ukatizama unaona vurugu, au labda tujalie nchi yote ambayo ina vurugu, kwa sababu jeshi ndio kitu kinachosimamia usalama wa taifa lile. Sasa jeshi lile linapopoteza mwelekeo, kila mtu anakuwa yuko huru kufanya anachotaka. Ndio mfumo wa kinga ulivyo. Mfumo wa kinga unapokuwa si madhubuti, itajitokeza TB, itajitokeza malaria, itajitokeza joto kuwa kali, itajitokeza mambo chungu nzima. Haya mambo yanakuja kwa sababu ule mfumo wa kinga umepoteza mwelekeo, na kama umepoteza mwelekeo, sasa haya ndio yanakuja. Sasa haya tuwaiteje? Tuwaite magonjwa nyemelezi. Hii yote ni kulifanya hili jambo la ukimwi liendelee tu kupigiwa kelele na liendelee kuwepo. Tunaitafutia lugha tofauti tofauti na kulienzi. Kwa hiyo magonjwa nyemelezi kwa Kiswahili kifupi ni magonjwa yanayomfuata mgonjwa muhusika baada ya kinga zake kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa sababu unapougua malaria kama tulivyosema kipindi cha pili, kinga zinakuja kupambana na jambo lile lililotokea.
Asante sana. Na umezungumzia mojawapo ya magonjwa hayo nyemelezi kwamba ni ugonjwa wa kisukari. Na kwa Afrika naona sasa hivi ugonjwa huu umekuwa ni tatizo. Kila mtu ama asilimia kubwa wengi wanaugua ugonjwa wa sukari, na wamesema kwamba hii ni baada ya ile kinga kupungua. Lakini wengine kuna ambayo inasema kwamba sukari unarithi. Hili likoje, kurithi na kupungukiwa na kinga?
Kuna mama mmoja aliniuliza pale Pambazuko, aliniambia yeye alikuwa anauliza maswali kuhusu 4A9 na kuhusu swala la kupungukiwa na kinga, kwa sababu sisi 4A9 tunampa kila mgonjwa na inaleta maswali mengi kwa watu. Kwa nini mimi nipewe 4A9 wakati mimi na tatizo la moyo? Kwa nini mimi nipewe 4A9 kwa sababu mimi na HIV? Kwa nini nipewe 4A9 kwa sababu mimi na malaria? Hili tumejaribu, tumelifanya na tumelifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Tumejaribu kuhudumia mkoa mzima kwa kujibu swali hili tu. Tumejaribu kuhudumia mkoa mzima, kisha tukakusanya maoni ya mkoa mzima kuhakikisha kumbe jambo hili linawezekana. Tatizo la maprofesa wengi katika mataifa mengi ya Afrika, akiona jambo yeye hawezi, anafikiria na mwingine jambo hilo haliwezi. Mwili wa mwanadamu Mungu ameumba kwa mahesabu maalum, na mahesabu hayo foundation yake ni kinga. Kinga maana yake ni kitu kinacholinda mwili ule kiwe salama. Yaani vile kwa mfano nchi inalindwa na jeshi. Kama jeshi la nchi ni si madhubuti, maana yake nchi hiyo ni nchi ambayo itavamiwa, itasumbuliwa na vibaka, itasumbuliwa na kitu chochote. Kama jeshi liko madhubuti, maana yake nchi hiyo haitokuwa na mgogoro wa aina yoyote, kwa sababu nchi inalindwa na jeshi. Mwili wa mwanadamu unalindwa na kinga katika kila sekta. Kwa mfano mtu wa sukari anaweza akasema, mimi sina ukimwi lakini na sukari. Kuna mtu mwingine anapata sukari lakini sukari haimshughulishi, haiathiri mwili wake. Anaendelea kufanya shughuli zake zote, nguvu za familia atakuwa nazo, ataendelea kufanya shughuli zake zote, na anaweza sukari yake ikawa nomo, kwa maana ikawa haiwezi ikamsumbua na haiwezi ikashuka, ikawa katika kiwango cha kawaida. Mtu anaweza akasema sukari umerithi. Kwa mfano mimi ni mwanasiasa, nikizaa mtoto, katika watoto 10 mmoja atarithi ile nafasi ya baba yake. Maana ile transfer ya yale madini yanayotoka kwangu yanaweza kumvaa mtu mmoja akawa kaambia huyu ni baba yake mtupu. Yaani alivyo baba yake ndio alivyo yeye. Ile ni transfer. Kwa hili lisimbabaishi msikilizaji au msikilizaji au mtazamaji wa TV Africa. Kuna ile mtu anapokea message kutoka kwa fulani kwenda kwa mtu fulani, transfer hiyo. Mtu akaonekana amerithi maradhi yale. Mtu anaonekana amerithi ushehe kwa sababu baba yake alikuwa shehe na yeye ameamua kuwa shehe. Baba yake alikuwa mwanajeshi na ameamua kuwa mwanajeshi. Hii ni transfer ya mwili wako kwenda kwenye mwili mwingine. Hiyo ni moja. Lakini kubwa sana ni function yoyote tu, yani athari inaweza ikatokea katika mwili wewe ukabahatika kupata ugonjwa wa sukari. Ni athari ambayo imetokea kutokana na madawa tunayokula. Unaweza ukala dawa ambazo hazieleweki zikakuletea madonda ya tumbo, ikawa ni kali, ikaenda kuathiri utumbo. Inawezekana ikawa sio tu kutokana na kufikiri. Hakuna jambo baya kama kufikiri. Bila kufikiri fikiri tu jambo ni, kwa sababu unapofikiri ile acid inayokuja mwilini, acid yoyote, gesi yoyote huwa inatengeneza vitu vitatu. Kwanza inatengeneza maji. Na Tanzania kama tunapata gesi, tunaweza tukapata maji salama mazuri sana ambayo yanatokana na gesi. Maji haya yamezaliwa kutoka kwenye gesi. Lakini sio hapo tu, tunapata moto. Mtizame mtu mwenye kulalamika na madonda ya tumbo. Tumbo linawaka, tumbo linajaa gesi, mingurumo inakuwa mingi. Kwa sababu ile acid iliyoingia tumboni imetengeneza maji, imetengeneza moto. Sasa sehemu ya moto na maji, mzunguruko wake unaleta athari kubwa sana katika mwili wa binadamu. Mtu huyu anaweza akapata madonda ya tumbo. Madonda haya ya tumbo si ya kurithi, lakini yametokana na kwa sababu ya kufikiri. Unaweza ukadhani, na watu wengi wanasema we huli bwana utapata madonda ya tumbo, na mwezi wetu unataka kufika Ramadhani ndio madonda ya tumbo mengi yanacharuka. Hapana.
Ni kutokana na unazalisha kutokana labda na ugumu wa maisha, kutokana labda na matatizo ya nyumbani. Ukifika usingizi ulali, unaambiwa maneno kiasi kwamba network inapotea. Kwa hiyo unakuwa unatafakari, kwa hiyo mwili unaulazimisha kutengeneza vitu ambavyo vinakuja kuharibu mfumo wa mwili.
Asante sana. Na kuna kinga yoyote ambayo pengine kifanyike nini? Kwa sababu kuna magonjwa haya nyemelezi ambayo huwezi kurithi, yanakuja kwa moja kwa moja kwamba ni pengine kinga ama mwenyewe umejisababishia ili uweze kuyapata magonjwa haya. Pengine tufanyeje?
Sisi tumeonesha na tunamshukuru Mungu sana. Tumeonesha kuwa tumeweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuondoa matatizo, ule mfumo wa gesi, mfumo wa sumu utokanao na vyakula, utokanao na madawa, utokanao na gesi inayozaliwa tumboni, kuiondoa, na ni 4A9. Ndio maana tumeweza kufanikisha kuwanufaisha Watanzania wengi kurejea. Leo tunashukuru sasa Malawi nao wanaanza kunufaika kutokana na kile tulichokivumbua. Na namshukuru Mungu na tutaendelea kumshukuru Mungu kama wazo letu la kuikomboa bara la Afrika katika swala la afya, Mwenyezi Mungu atajalia litatimia. Ni mahesabu ambayo yako katika ufanisi wa hali ya juu. Kitu cha msingi lazima tuamini, au tutumie lugha sasa basi. Lazima watu tuamini kama tunaweza tukatoka hapa tulipo tukaenda hatua. Juzi nilikuwa na jamaa zangu pale, nikawa namtania katibu, nikamwambia katibu wa BAKWATA ungejiuzuru tukampa Shamsi, kwa sababu wewe tangia tukae hapa mpaka hivi sasa tunakaribia miaka 50, lakini hata TV hatuna. Leo huyu katuletea TV, kituo cha TV Africa. Kwa hiyo katika utani huu, lakini tunaona kuna watu wanaweza wakatutoa sehemu fulani wakatupeleka sehemu fulani, lakini tukiwa na akili ya kusema hatuwezi, hatuwezi, tutaendelea kuwa watumwa wa kifikra na wenzetu wanatuacha mbali sana. Nilikuwa najaribu kuwaelimisha, ambayo imeleta mgogoro kidogo, lakini tumesema na tutaendelea kusema, hatuwezi tukawa tunawatatulia matatizo Waislamu wenzetu kwa kutumia dua, kwa maana rukia. Lazima tofautishe vitu viwili. Kuna elimu ya maombi, yani mtu anajua Qurani au anajua imani nyingine, anaweza akamuombea mtu kwa kutumia elimu ile, yani kwa maombi. Tunachotaka kusema kuna elimu na maombi ni vitu viwili tofauti. Leo wenzetu wanaweza kufanya operation kupitia kwenye mtandao, kwenye kompyuta, anakufanyia operation na operation yako inakwenda vizuri. Lazima vijana wasomeshwe, waelewe, ili waweze kufikia katika kiwango ambacho tunachoweza kusema sasa tumepiga hatua. Mathalan, mtu ana tatizo la typhoid au ana tatizo la bakteria kwenye figo. Kwenye figo imetengeneza labda jipu iliyotoka nayo na maji, kuwa figo lile haliwezi kuchuja vizuri maji, ikaleta athari pale pakatokea uvimbe. Swala la imani linabaki kuwa ni imani, lakini ni vizuri yule mwenye imani, ili kulinda imani yake na heshima yake, lazima akawa na taaluma ya lile jambo analolifanya.
Naam, tutaendelea mara baada ya mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue. Endelea kuwa nasi.
تقدم تقدم